Uhali gani tena mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel, ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Tukizidi kuangazia mzozo kule mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, waasi wa kundi la M23 wa Kongo walionyesha vifaa pamoja na silaha zilizonaswa kutoka kwa jeshi la DRC Congo katika kambi ya anga ya Goma iliyodhibitiwa na kundi hilo. Silaha hizo ni pamoja na ndege ya Su-25, helikopta ya Mi-8, ndege zisizokuwa na rubani za Berkut MB UAVs zilizotengenezwa nchini Belarus, pamoja na mifumo ya kurusha makombora ya Bastion 1 MLRS iliyotengenezwa nchini Ukraine, pamoja na silaha nyingine kadha wa kadha. Kundi hilo la M23 linaloungwa mkono na Rwanda lilihamia kusini mwa nchi hiyo wakati lilipofunga uwanja wa ndege wa kijeshi nchini DRC Congo siku ya Ijumaa, ikiwa ni siku moja baada ya kuahidi kuchukua mji mkuu wa Kinshasa, huku ukosoaji wa kimataifa ukiongezeka. Kukamata kwa kundi hilo eneo kubwa la Goma, ambao ni mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini, mapema wiki hii kulikuwa ni ongezeko kubwa katika eneo hilo ambalo limeshuhudia miongo kadhaa ya migogoro inayohusisha makundi mengi yenye silaha. Rwanda inasema nia yake ya msingi ni kutokomeza wapiganaji wanaohusishwa na mauaji ya halaiki ya mwaka 1994, lakini inashutumiwa kutaka kujinufaisha kutokana na hifadhi ya madini ya eneo hilo yanayotumika katika vifaa vya kielektroniki duniani. Mgogoro huo umelitatiza bara hilo na uangalizi wa kimataifa, huku jumuiya ya kanda ya kusini mwa Afrika ikifanya mkutano wa dharura katika mji mkuu wa Zimbabwe, Harare, siku ya Ijumaa. Wapiganaji hao wa M23 sasa wanaelekea kusini mwa nchi hiyo. Duru za ndani zililiambia shirika la habari la AFP siku ya Alhamis kwamba mapigano yalikithiri takriban kilomita 30 kutoka mji wa Kazimu. Mji huo una uwanja wa ndege wa kimkakati wa kijeshi na ndipo jeshi la Kongo limeweka safu yake ya ulinzi ambao uko kilomita 40 tu kaskazini mwa mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini wa Bukavu. Umoja wa Mataifa ulionya kuwa una wasiwasi na ripoti za kuaminika kwamba kundi la M23 linasonga kwa kasi kuelekea mji wa Bukavu. Mji wa pili kwa ukubwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya Goma wa Bukavu una wakazi wanaoaminika kuwa karibu milioni 2. Jeshi la Kongo bado halijatoa maoni yoyote juu ya maendeleo ya hivi punde ya kundi la M23, lakini Rais wa Kongo Felix Tshisekedi alisema mapema wiki hii kwamba jibu kali la kijeshi lilikuwa linaandaliwa. Taarifa kuhusu mashambulizi ya mwendo kasi bado hazijafahamika, lakini hadi sasa wapiganaji wa kundi la M23 wamekabiliana na upinzani mdogo kutoka kwa vikosi vya Kongo visivyo na vifaa na wanaolipwa mishahara duni. Mjini Goma, wakazi wamejitokeza kuhesabu watu waliofariki na kutafuta chakula, huku hospitali zikihangaika kukabiliana na waliojeruhiwa. Umoja wa Mataifa, Marekani, Umoja wa Ulaya, China, Uingereza, Ufaransa na mpatanishi Angola wote wameitaka Rwanda kuondoa majeshi yake huko DRC. Uingereza ilisema siku ya Alhamis kuwa inafikiria kupitia upya misaada yake kwa Rwanda. Rwanda imejibu ukosoaji huo huku msemaji wa serikali ya Rwanda Yolande Makolo akisema Uingereza haikutoa onyo la moja kwa moja kuhusu misaada. Jumuiya ya kimataifa ina sehemu yake ya lawama katika hali ya sasa, aliandika msemaji huyo wa serikali ya Rwanda katika chapisho kwenye ukurasa wake wa X. Rais wa Rwanda Paul Kagame pia alipinga vikali shutuma kwamba Kigali inaunga mkono kundi hilo lenye silaha, akisema kwamba M23 sio Wanyarwanda bali ni Wakongo. Siku ya Ijumaa, Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika yenye nchi 16 ilifanya mkutano usio wa kawaida kujadili hali inayotia wasiwasi. Rais Kagame wa Rwanda na Rais wa Angola Joao Lourenço, ambaye ni mpatanishi aliyeteuliwa na Umoja wa Afrika kati ya Kigali na Kinshasa kuhusu mzozo huo, hawakuhudhuria kwenye mkutano huo. Mkutano huo unafuatia mvutano mkubwa kati ya Kagame na Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa baada ya vifo vya wanajeshi 13 wa Afrika Kusini mashariki mwa DRC. Tuko tayari kujilinda ikiwa tutashambuliwa na muungano vikiwemo vikosi vya Afrika Kusini, Waziri wa mambo ya nje wa Rwanda Olivier Nduhungirehe aliliambia shirika la utangazaji la Afrika Kusini SABC mwishoni mwa Alhamis.
Wanajeshi hao wa kundi la M23 waliingia Goma siku ya Jumapili. Wakati wa siku za mapigano makali yaliyoua zaidi ya watu 100, kundi hilo lilitoa udhibiti wa sehemu kubwa ya mji huku wanajeshi wengi wa Kongo wakijisalimisha au kukimbia. "Tuko Goma na hatutaondoka," Corneille Nangaa ambaye ni mkuu wa muungano wa makundi ikiwa ni pamoja na kundi la M23 alisema siku ya Alhamis. "Tutaendeleza maandamano ya ukombozi hadi Kinshasa," aliongeza mkuu huyo. Mashambulizi hayo yameongeza mzozo mbaya wa kibinadamu katika eneo hilo na kusababisha uhaba wa chakula na maji na kulazimisha watu nusu milioni kutoka kwa makazi yao mwezi huu pekee, kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa. Shirika la Afya la Afrika lilionya kwamba vita visivyo vya lazima mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo ni mahali penye magonjwa ya kuambukiza ikiwa na pamoja na ugonjwa wa Mpox, viliongeza hatari ya janga hilo. DRC imeishutumu Rwanda kwa kufanya mashambulizi ili kujinufaisha kutokana na utajiri wa madini katika eneo hilo. Rwanda imekanusha mara kwa mara shutuma hizo za DRC. Tutaendelea kukujuza zaidi na zaidi kile ambacho kinaendelea katika uwanja huo wa mapambano huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Habari 24 Channel ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe na utaendelea kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.